They call me the Mic Queen Pam D Pamela Da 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 Da. Haya. Mambo vipi wapenzi watazamaji wa Global TV Online? I goes by the name of Mike Queen, unaweza kaniita Pamdi ama Pamela Dafa kupitia Global TV Online. Siku ya leo tunakutana na wanamitindo au mwanamitindo, kwa sababu nishawaambia kwamba Global TV Online inadili na watu maarufu katika siasa, sanaa, muziki na vitu mbalimbali, hata michezo. Sasa ndani ya nyumba kupitia Mtukati ya Global TV Online tunakutana na mwanamitindo ambaye yupo ni Mtanzania lakini anafanya shughuli zake nje ya nchi, namaanisha South Africa. Kumbuka tu kwamba wanaotuweka hapa ni Global Publishers, wachapishaji wa magazeti pendwa hapa Tanzania, na maanisha Risasi, Wazi, Ijumaa, Ijumaa Weekenda, bila kusahau gazeti lako pendwa la Amani.
Hey, I heard you were a wild one. Ooh, if I took you home and be a woman, show me how you do. I wanna shut down the club with you.
Ya, mambo shari, karibu sana Global TV Online kupitia kipindi cha Mtukati. Mtu ambaye tunamzungumzia, mwanamtindo ambaye tunamzungumzia siku ya leo anaitwa Lota Mollel. Huyu ni mwanamitindo ambaye anafanya vizuri sana kwa Tanzania, pia anafanya shughuli zake kule South Africa. Ninavyoongea hivi nafikiri kuna watu wengi wanapenda kufahamu. Labda kwa kuanza kabisa, Lota, ungetuambia labda historia yako, ulianza lini masuala ya modeling?
Yeah. Aha, kwa sasa hivi na kama miaka 3 tangu nimeingia kwenye fashion industry and nimefanikiwa kwa upande fulani cause nimesogea step step fulani fulani kuanzia mwaka niloingia kwenye industry, the second year ambao nimeingia kwenye fashion industry nilifanikiwa kuwin best male model of the year in Swahili Fashion Week, and then after nikaamua kumove kutoka Tanzania kwenda South Africa, and there nika sign contract na this agency inaitwa Ice Model Management ambao wao wana base Johannesburg.
Yeah. Yeah. Okay. Yeah.
Yeah.
Okay, labda kwa sasa hivi tukikuzungumzia Lota huko South Africa na ulishatoka Tanzania, ni dhahiri kwamba unaona kwamba Watanzania kuna tofauti ipi iliyopo kati ya Tanzania na kule katika kampuni ambayo inafanya?
Mitindo kwa Tanzania haipo kihivyo, unajua. Hatujafanikiwa kihivyo kusema unaweza ukafanikiwa kufika kuwafikia South Africa. Ni nchi nyingine ambao kwenye fashion industry wamesogea, that's why unaona watu wanaweza wakimbilia kule kwenye swala zima la fashion industry.
Okay.
Unaona watu ambao wamefanikiwa like Millen Magese, Happiness Magese yupo South Africa, and even Flaviana Matata, she was there, alianzia hapa nilipo ambapo sasa hivi nipo sasa hivi na Ice Model. So kwa ufupi ni kwamba kwa Tanzania bado haijalipa kihivo, it's just like unafanya tu for fun, because even me nilianzaga for fun, sikufanya kwamba nitakuwa na malengo. Maybe one day I can be a supermodel or international model. That is.
Okay, Lota ambaye tunamuongelea hapa, umemzungumzia Flaviana Matata, Flavian, umemzungumzia Millen, Happiness Magese, na ni watu ambao wamepitia kampuni ambayo wewe upo. Umejifunza kitu gani kutokana nao?
Unajua, that's why nimesema kwamba kwa Tanzania ilipi, but outside at least inafanya mtu uelewe kwamba nini unakifanya, unaelewa? Ukiwa kule ndo utaelewa kwamba nini unakifanya kwenye kitu kinachoitwa fashion industry. Ni different sana na ukienda ukizungumzia na Tanzania, unajua?
Hao watu wawili ambao tunawazungumzia.
Wao wamesucceed kwa upande wao ni vizuri, and then wao ni watoto wa kike. So game ya mtoto wa kike kwenye modeling industry, mwanamke na mwanaume ni vitu viwili tofauti. Watoto wa kike waga wanakuwa na kazi nyingi tofauti, different na mtoto wa kiume. So siwezi nikasema you can compare me with them.
Yeah.
True. Okay, tukirudi hapo hapo Lotta, kwamba tayari ushasema kwamba hawa ni wakina dada, lakini kwa nini masuala ya modeling wanaume ni wachache kuliko wanawake? Yaani wanawake wengi lakini wanaume wako wachache. Tunafanya kwa sababu kuna Lotta, sijui kuna nani, hivyo. Tatizo nini hapo?
Fashion industry, unajua hii kitu kipo kwa upande zamani ilikuwa maybe watu wa kike ndo wamebase sana kwenye masuala ya fashion na vitu fulani, but kadri siku zinavyozidi kwenda, utandawazi unavyozidi kufunguka, wazungu wanazidi kutuletea utamaduni wao, tunazidi sisi kupambanuka na tunafungua mawazo yetu kuangalia nini tunalokifanya, unaelewa?
Okay.
That's why today unamuona mvulana wa miaka 20 iliyopita alivyokuwa zamani na leo ni tofauti. Baba yako alivyokuwepo na sasa hivi ukimwangalia kijana leo unawakompea tofauti. Alikuwa anavaa labda suruali design fulani, lakini leo
Iko humu saa nyingine zimepitiliza. Okay, tukirudi katika masuala hayo ya modeling. Unajua kwa mara ya kwanza sasa hivi tunaye moda kupitia kipindi hiki cha Mtukati ya Global TV, nafikiri ndio interview yetu ambayo tunafanya na wewe. Kuna changamoto nyingi, kila mtu anapofanya kitu kingine yani unapofanya kitu kuna mema na mazuri, lakini ni vitu gani unakumbana navyo, ni changamoto gani unazokumbana nazo kupitia kazi yako ambayo unafanya?
Changamoto zipo, unajua kila kitu kinakuwa na changamoto, eh? So hakuna kitu kisichokuwa na changamoto. Pale unapokuwa na chochote unachokutana nacho kwako ni changamoto, unaelewa? So maybe unaweza kukutana na umefika kwenye game and then maybe ulitarajia kupata malipo ya kiasi fulani and then unakosa kile kitu, so lazima akili yako itakuwa ina stuck, utasema hiki ni kitu gani? So changamoto zipo kama hizo ndogo ndogo sometimes, lakini yeah, unaweza kuzimake it.
Okay. Kwa jina lako ambalo unalo Lotta sasa hivi ni kwamba best male model of the year, lakini jina lako umelitumiaje? Yani hii nafasi ambayo unayo umeitumiaje? Yani imekunufaisha na kitu gani? Umepata manufaa yapi?
Kwanza, so best male model of the year ni ilikuwa 2013 and 2014.
Yeah.
So that award nimeitumia vizuri kwa sababu after kuwin award best male model of the year kwa Swahili Fashion Week ndipo nilipotoka kwenda South Africa. Mzungu akiona umewin kitu fulani anakuheshimu na kurespect. Iko tofauti sana na Mtanzania. Mtanzania unaweza kumwambia Lotta ni best male model of the year and it was like, "What?" But ukimwongelea, ukienda kwa mzungu ukimwambia this guy amewin, amesha win best male model of the year ana award, it was like, "Oh wow, hongera." You see, so tunatofautiana, naelewa. Even though hata kama una kitu au unacho, but wao wanaamini kwamba mpaka amewin award ya kitu fulani basi ni someone else. So kwa upande wa kule at least nao akanipokea vizuri, mimi nikawa najiona ni mtu fulani. So at least baada ya kuwin vile nilivyotoka out of kwa Tanzania nikaelewa kwamba mimi ni someone. Yeah.
Okay. Lotta ambayo tunamzungumzia kwa miaka hii ya sasa hivi ni Lotta ambayo tunamuona hapa. Tumtegemee Lotta yupi miaka mingine ijayo? Una plan gani katika maisha yako?
I have a lot, eh? I have a lot. Kitu ambacho siwezi nikafunguka sana kwenye maisha yangu, lakini kuna vitu vingi ambavyo nataka nivifanye and my plan nilikuwa this year kuna sehemu nitakiwa niende out of Africa, itakuwa ni Europe, nitakifanya soon, kinaweza ikawa ndani ya mwezi wa 6.
Yes.
So hivyo siwezi nikaweka hivi vitu vikawa open sana.
Huwezi katika tukajua nini kinaendelea eti. Okay, huyo ndo Lotta Mollel. Kumbuka tu kwamba kipindi hiki kinaletwa kwenu kwa udhamini mkubwa kabisa wa Global Publishers, wachapishaji wa magazeti pendwa hapa Tanzania, na maanisha Risasi, Uwazi, Ijumaa, Ijumaa Weekend, Champion, bila kusahau gazeti lako pendwa la Amani. Jinsi ya kutupata, tembelea www.globaltvtz.com.
Mtanzania, Kitanzania, habarika. Global Publishers, magazeti bora, Jumatatu Championi, Ijumaa Wikenda, Uwazi Jumanne, Jumatano Risasi, Championi Alhamis ni Amani, Ijumaa Championi, Jumamosi Risasi, Championi haikosekani. Mtanzania wa Kitanzania, hakikisha unahabarika na Global Publishers, Global Publishers.
Global Publishers Limited, the house of favorite newspapers.
Okay, tunaendelea na mtikati ya Global TV kupitia Pam D tukiwa na Lotta ndani ya nyumba. Okay, Lotta.
Yeah.
Unajua kuna vitu vingi, yani mimi natamani niongee tu, yani nitiririke niongee vitu vingi sana. Hivi nini kifanyike ili tuweze kuwa na wanamitindo wengi hapa nchini na waweze kufanya vizuri kimataifa? Kwa sababu tunaona ni wachache wanafanya kuhesabika.
Kwanza cha kwanza nataka ni kuelekeze kwamba wanamitindo usiwawekee tension ya watu kwamba wanamitindo kwao nitakuwa ni kazi, cha kwanza. Cause ni kazi, lakini ni kazi ambayo ni ngumu sana, ni ngumu sana kiasi kwamba naweza nikasema sipendi mimi kumshauri mtu aingie kwenye fani kama hiyo. Unajua kila kitu ni kigumu, lakini kuna kitu kingine, kuna mtu ambaye ameumbiwa kile kitu. Sio kumshauri mtu afanye ile kitu, ile kitu yani mtu amezaliwa kwa hivyo.
Talented, inatoka moyoni tuseme.
For example, mimi sijawahi kuambiwa kwamba Lotta tunataka uwe model. Ilitokea from nowhere hiyo siku. Yani kwanza nilikuwa napenda and then lakini nilikuwa watu walikuwa wananiambia you can be a model, but siku hiyo imetokea, nilienda kwenye, nakumbuka ilikuwa ni, sikumbuki ni kitu gani, lakini nilienda kwenye kama nilikuwa ni shindano sijui la model nini. Since there nilipata mwangaza mimi mwenyewe kutoka, umeelewa? Nikanyoosha njia. Sijawahi kumwambia mtu naomba msaada, sikuwahi kumwambia nifanye nini niwe model, nifanye nini niwe mtu fulani, no, no, no. Na mpaka leo najishangaa niko hapa, na mpaka kesho bado naona njia inazidi kufunguka, naona kitu fulani kinakuja mbele yangu. Kadri siku zinazidi kwenda, nazidi kufanya vitu vingine ambavyo watu wanakuwa wanashangaa like seriously Lotta anazidi kufanya hivi na hiki na hiki na hiki na hiki. Yeah.
Okay. Tukirudi katika maisha yako ya binafsi, katika maisha yako ya kimapenzi, yani ni changamoto gani unakutana nazo? Kwa sababu mtu unapokuwa star lazima wachumba wanakufuata sana. Eh? Inakuwaje?
Oh, swali gumu sana.
Kwa sababu yani kuna vitu vingi lazima kukutana navyo ukiwa star. Sasa hivi kila mtu anakuangalia wewe Lotta, na models ni watu ambao wanapendwa sana. Unakabiliana vipi ili uweze kumaintain kazi zako na masuala ya kimapenzi?
Naweza nikasema ni kitu cha kawaida cause mi ni model and watu wamekuwa wakiniona sehemu tofauti tofauti, na ile appearance kuonekana kwenye billboards tofauti tofauti inaweza ikamfanya kila mtu, unajua mtu akijua mtu fulani kafanikiwa kwa upande kidogo tu, wanasema I want to be with him and all those stuff, but kwangu mimi hiyo hainisumbui akili yangu kidogo. Nimefocus sana kwenye maisha na elimu ambayo nafanya, so sija base sana kwenye masuala hayo kidogo. Kwa muda huu nime pause.
Okay, ukipewa nafasi labda ya kuwashauri vijana ambao wanapenda kuwa kama Lotta, ungependa waambie nini?
Mimi napenda kuwashauri vijana wote wa work hard, watumie akili nyingi kwenye kile kitu wanachokuwa wanakifanya na wasipende kukurupuka. Yani nakimaanisha kukurupuka ni kwamba vijana wengi tumekuwa tuna tabia ya kuambiwa hiki kikombe ni shilingi 1000 kinauzwa, lakini utakuta mtu mwingine anatokea anamwambia hapana, biashara ya kikombe haina dili, uza karanga. Kwa hiyo tumekuwa watu wa kurupuka kwamba mtu leo ukiamka, mtu leo anaamka na idea hii, kesho anaamka na idea hii, kesho kutwa anaamka na idea hii. So tusio watu wa kurupuka kwa sababu mtu fulani kafanya kitu basi you want to be like him or you want to be like her. So fanya kile ambacho wewe roho yako inataka, fanya kile ambacho unaamini kitakufanikisha. Because sijawahi kufikiria kwamba mimi nitakuwa international model. Sijawahi kufikiria kama one day naweza nikawekwa sehemu moja na Flaviana Matata, Millen Magese au akina nani walio huko mbali. Like tunaye Lotta Model, international model. Hiyo nimekuja kuisikia Tanzania wakati nilikuwa sijawahi kufikiria kama one day nitakuwa hivyo. Umeelewa? Imetokea. So nilianza hivyo hivyo mdogo mdogo na sikuwahi kufikiria kwamba nita force, nitamia huko, nitamia huko. Changamoto zipo, nakutana na vikwazo vingi, lakini kama kijana mimi nawashauri tu wasimame pale wanapoona ni pazuri. So kama upo kwenye elimu, simamia elimu, soma sana. Yani work, yani soma sana. Tumia muda wako mwingi kutumia ule muda kwa sababu tomorrow utakuja kujutia. Hakuna muda wa kuwaza ninge siku hizi. Yeah.
Wakati tunaelekea mwisho wa kipindi chetu, wewe ni model, si ndio?
Yeah.
Je, hauna matarajio labda ya kufanya kitu kingine mbali na kitu ambacho unakifanya, labda ukaimba kama Pam D, ukatengeneze ukapiga beat kama Selecta, yeah.
Nianze kuchana nini, nianze kuchana chana.
Kabisa hivyo.
Kwa plan ambayo nayo kwa sasa hivi sijajua. Nilikuwa last week nilimeet na one of the actor kwa Tanzania, Yusuf Mlela, and aliniita kwamba anahitaji tu nifanye movie Tanzania sasa hivi, so I'm so happy for that kwamba even nimekuwa model and watu wanaanza kuona kwamba mtu fulani anaweza cover somewhere, so vile vile I can be an actor one day.
Yeah, okay.
Unaweza ukashangaa Lotta is actor what, lakini vile vile unaweza usije ukashtuka kwamba mwakani ikatokea Lotta akawa lawyer chini ya carpet.
Kwa hiyo ndio hii. Haya, hongera sana. Kwa hiyo wakati tunamalizia kipindi chetu hiki, labda kuna project nyingine zinafuatia au una picha ngapi ushapiga na kampuni ambayo upo,
Kwa sasa hivi nimesha kwa
au show gani ushafanya na kampuni yako ambayo unaizungumzia?
Ice, kwa Ice sasa hivi nimefanya kazi kubwa ambazo nimezifanya. Nimefanya Men Health Fashion Week ambayo ilifanyika Johannesburg, ni fashion show kubwa kwa Africa, even Europe, inafahamika sana. Vile vile nimeshavaa nguo za Dekius, Soviet and yeah, kind of nimesahau zingine, unajua. Yeah, so nimeshafanya photoshoot tofauti tofauti na makampuni makubwa kama hayo, so I'm so proud kwa hiyo.
Okay. Shukran sana. Tunaelekea mwisho wa kipindi chetu. Ulikuwa nami wananiita Mike Queen ama Pam D nikiwa na Lotta. Lakini kabla sijamaliza, watu wanakupata vipi katika mitandao ya kijamii? Kwa sababu huko ndo sehemu ambako wanakupata.
Kwa Instagram utatumia tu jina langu hilo Lotta Mollel. Kwa Facebook vile vile utatumia jina langu Lotta Mollel, and Twitter Swaga. Napo vile vile utanipata kwa Lotta Mollel. That's all.
Okay, ulikuwa nami wananiita Mike Queen ama Pam D. Jinsi ya kunipata katika Instagram @PamelaDafaTZ. Vile vile tufuate au tufollow @GlobalPublishers.